Kama kuna wenye wamefutwa kazi, hata huyo mwenye amebaki aende kabisa, hiyo ofisi yote isafishwe, walete watu wengine wenye watafanya kazi.
Wengine watatu wa kuwezekani washikwe, alafu wapio na yeye apaki. Anapaki namna gani? Hata yeye anafaa aende.
Hamjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics ili niendelee kuwajuza habari ambazo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, waziri wa ODM Mheshimiwa Opiyo Wandayi sasa hivi yupo taabani baada ya ile kashfa ambayo imeingia kwenye wizara yake. Tunapozungumza sasa hivi watazamaji wangu, kuna baadhi ya viongozi ambao waliweza kujiuzulu baada ya hiyo sakata. Kabla sijaendelea kuwafahamisha zaidi watazamaji wangu, ningependa kuomba muweze kulike hii video na pia msubscribe hapa BM Daily Politics ndiposa mkuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na watazamaji, mambo yanazidi kuchemka kule Statehouse baada ya sakata ya mafuta ambayo inaendelea kukumbana na huyu waziri Opiyo Wandayi ambaye ndio anaongoza hiyo wizara ya Energy and Petroleum. Wenzake wale wadogo wake tunapozungumza, kuna wale walijiuzulu na wengine wakaweza kuondolewa katika nafasi zao, lakini swali kubwa, mbona yeye akaweza kubaki? Haya mambo yote hakuna vile ambavyo yalifanyika bila yeye kujua. Kama wadogo wake wanafanya biashara za kuleta substandard oil hapa nchini Kenya, itakuwaje yeye hajui? Kama kuna uongozi mbaya basi unaanza kule juu, hauanzi pale kwa junior workers. Inamaanisha kwamba pia huyu waziri Opiyo Wandayi mambo yake yapo taabani, lakini wananchi wanashangaa ni kwa nini William Samoei Ruto hamchukulii hatua zozote, hataki kumuondoa katika ile doketi yake ama katika ile wizara ya Energy and Petroleum. Kwa kweli William Samoei Ruto, watazamaji wangu, anaendelea kulinda kura za kule Luo Nyanza, na pengine licha na hii sakata ambayo imeingia pale kwa Energy and Petroleum, hakuna hatua yote ambayo tunaona ikichukuliwa dhidi ya waziri Opiyo Wandayi. Wananchi wanasema ya kwamba hawa wote kutoka kwa waziri na wadogo wake wote wangestahili kuondolewa ama waweze kujiuzulu, lakini mbona huyu Opiyo Wandayi akabaki peke yake? Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu aweze kusikiza baadhi ya maoni ya wananchi wakizungumzia kuhusiana na hii sakata ya haya mafuta ambapo inasemekana ni substandard mafuta ambayo hayakustahili kuingia kwenye soko hapa nchini Kenya na wananchi kuweza kuyatumia, lakini yote yaliweza kutendeka, hayo mafuta yaliingia yakatumika, na sasa wale ambao walihusika kuleta hayo mafuta hapa nchini Kenya, wale junior workers ndio wameweza kuangukiwa na shoka, wao wamejiuzulu, wengine walikuwa wamekamatwa hapo awali, na sasa unaona huyu waziri Opiyo Wandayi yeye ni kama untouchable, hajachukuliwa hatua yote, na wananchi wanataka pia na yeye aweze kuondoka, kwa sababu kama kuna uongozi mbaya ndani ya wizara yake inamaanisha kwamba yeye ndio anaanza na huo uongozi mbaya. Kabla ya kuwekea video na maoni kutoka kwa wananchi watazamaji wangu kuhusiana na kuendelea kuwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza ama kumfanyia William Samoei Ruto huyu waziri wa ODM Mheshimiwa Opiyo Wandayi, ningependa kuwakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Mambo ya mafuta ukiangalia kama jana president mwenyewe amefuatana na watu vizuri sana. Ukiangalia pande ya hospitali amefuata wale watu walikuanga corruption. Tumeenda kwa tuko na watu wa mahindi, fertilizer. President amefanya hiyo kazi yote na ikawa hakuna mambo ya sasa. Hao watu wanatuibia pesa wote, president akijaribu kuwapatia wanasema mambo ya one term. Unasema mambo ya one term aje ukiwa umeibia wananchi. Hapa Tharaka Nithi kuna corruption zenye wanga naona hapa labda ya local government ama ya police hapa. Sababu nikipeana askari, huyu mtu amenifanyia hivi, awe na pesa mingi kuliko mimi, anapeana pesa, anaajiriwa na bado amenikosea. Hizo mambo ya corruption ziko na nikia mahali. Naona? Na ndio president anang'ang'ana kumaliza.
So mnaomba mafuta iachiliwe ikuje.
Mafuta wacha iachiliwe ikuje. Mafuta sababu inatumiwa na kila mwananchi kila mahali. Ukienda kwa mtoto kwa nyumba anatumia, ukienda kwa mtu mkubwa nje anatumia, mzee mkongwe anatumia.
Naitwa John, mimi ni kijana wa bodaboda hapa Chuka Town. Sasa hii maneno na mafuta, kuna mambo hatufurahii hapo, sababu kuna msemo hapa kwetu inasema nyani moja akikula shamba wote wamekula. Kwa hivyo sasa kama kuna wenye wamefutwa kazi, Hata huyo mwenye amebaki aende kabisa, hiyo ofisi yote isafishwe, walete watu wengine wenye watafanya kazi. Juu huwezi niambia walikuwa mahali pamoja, walikuwa wanafanya kazi wote, lakini wale wengine ndio walikuwa wanachangia hiyo mambo mbaya kwa mafuta. Hakuna mwenye anafaa kubaki, waende wote. Serikali iajiri watu wengine wenye wanajua kazi. Kwanza waconsider vijana sana, vijana wanahitaji kazi. Hao wazee wamefanya kazi, wamechoka, wajaribu kuconsider vijana. Hiyo ndio maoni yangu. Kuwa walifanya deal wakaruka mkubwa. Juu hii serikali imejaa ukora tupu. Hata huyo rais hatuna imani na yeye kwa sasa.
Nataka kusema hivi, hao wengine watatu wakuwezekani washikwe, alafu wapio na yeye apaki. Anapaki namna gani? Hata yeye anafaa aende. Kunawezekana aje wao ati wameenda wamefanya umbroka, lakini mkubwa wao hapatikani namna gani? Tumesema wote waende. Na ni one term.
Kwa ile kitu iko kwa hii Kenya, kintu kigicorie ku ni ungumania, nontu riria muntu mwambato antu mambata na ungumania utiwanda na mugongo, kama ni nyumbani wote wanafaa kwenda nyumbani. So saa hii hatuambiwi na mdomo. Actions speak louder than words. Sisi tukiwa Wakenya tumerefuka na sisi si watu wa kudanganywa tena. Saa hii hatudanganywi, tunaangalia mwenye anafanya maendeleo ndiye mtu anatetea wananchi, na mwenye naye anajishughulikia tumbo yake aende akiendanga. Hivyo ndivyo Wakenya wameamua.
One term.
Tuone kwa wata ni menuke monthe. Nontana waruta mwambo mo watiga ungi tuntu watethia antu nau. Wewe ni muciĩ ni mare karamu, na hata kama kuna mkubwa akona hiyo agenda ya kuwasaidia kuiba, hata yeye ajue chuma iko motoni. Mburanaga ndeto ciambĩrie kumbuka mbere matiraragia ũguo. Riu nontu thaino marambatirwe no nginya muntu agaragiwa marari na ng'ania na marari na ng'ania, lakini wote wanajua, na ni serikali yote, si mtu mmoja, wasiseme ni mtu mmoja, ni wote. Na hii ukora haijaanzia hapa tuko, imeanziwa huko juu ili waanze kuiba, na wako na direction, wanajua vile wanafanya, na kuna mwenye alikuwa amewashika mkono.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikiza maoni kutoka kwa wananchi, ni kweli hata wao wanashindwa William Samoei Ruto vile ambavyo anaendesha serikali yake, kwa sababu ni kama kuna watu ambao anawawekea favor, hataki kuwachukulia hatua kama vile ambavyo haliwachukulia hatua wale wengine ambao walikuwa wamehusika kwenye hiyo biashara gushi ya mafuta ama mafuta ambayo ilikuwa inasemekana ya kwamba yalikuwa ni substandard. Kuna habari ambazo watazamaji wangu zimechapishwa kwenye gazeti la The Standard siku leo. Kwenye ukurasa wa kwanza kabisa kuna swali ambalo limeulizwa, still in office why? Huyu picha yake hapo unaona ni waziri Mheshimiwa Opiyo Wandayi. Wanajiuliza ni kwa nini bado yuko ofisini, mbona yeye hajaweza kuondoka ili hali wenzake waliondoka wakaresign wakatoka katika zile nafasi zao ambazo walikuwa wanazishikilia pale ndani ya Energy and Petroleum. Nataka nikusomea kwa kiundani watazamaji wangu vile hizi habari zinasema kuhusiana na hii broad based government. Ni kama wale ambao wako ndani ya broad based government wanalindwa, hawawezi wakaguzwa. Three senior petroleum officials have been forced out of office over the importation of substandard fuel. But the question gripping Kenyans is how such a breach could occur without the knowledge of or approval of the cabinet secretary. Opiyo Wandayi has conceded there is a mess in his ministry, yet remains firmly in office as his juniors take the fall. President William Ruto has spoken forcefully on the scandal, but accountability cannot end with cherry-picking fall guys. In any chain of command, responsibility rises to the top, and in this case, the buck stops squarely at the feet of CS Opiyo Wandayi. So unaona watazamaji wangu, huo ndio ujumbe kutoka kwenye ile gazeti la ukurasa wa kwanza kabisa wa The Standard Nation, wa the gazeti la The Standard, wakizungumzia kuhusiana na uwepo wa huyu Opiyo Wandayi, bado yupo kazini, bado yupo ofisini, ili hali wale junior workers wake wote waliweza kusukumwa wakaweza kujiondoa baada ya hiyo sakata ya hayo mafuta ambayo inasemekana ya kwamba ilikuwa ni substandard. Na William Samoei Ruto aliweza kuzungumzia na kusema ya kwamba atakuwa na deal na hawa cartels ambao wamekuwa wakifanya biashara kama hizi hapa nchini Kenya, lakini hatujui Mbona wale ambao wanaongoza hii docket hawataki kuwajibika? Opiyo Wandayi, mbona yeye anasema ya kwamba kuna dosari katika ile wizara ya Energy and Petroleum, lakini sasa mbona yeye wenzake wakienda yeye hawezi akaguzwa? Wewe mtazamaji wangu, sijui maoni yako ni gani kuhusiana na hii sakata ama hii kashfa ambayo imeingia kwenye wizara ya Energy and Petroleum, ambapo unaona waziri Opiyo Wandayi yeye anaendelea kufanya kazi ilhali wale wadogo wake ndio waliangukiwa na shoka na wakaweza kujiuzulu ama wakasukuma waweze kujiuzulu. Je, unaona pia yeye anastahili kujiuzulu, anastahili kuondolewa ama anastahili kuendelea kukaa pale? Na unaona kweli endapo ataondolewa, William Samoei Ruto atakuwa ameharibu kura za Luo Nyanza ama ataendelea kuzipata? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha nakukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment and posta ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea vipunde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.